Coach wa Gaza, mwalimu heshima.
Salama mwalimu.
Pole na majukumu.
Asante.
Mchezo wa kwanza mlipata shida kidogo kupata matokeo ya 100%. Mchezo wa pili, kipindi cha kwanza mmekuja vizuri na mkapata matokeo. Kipindi cha pili kidogo kama mkawa mmepoteana. Shida ni nini? Maana bado hamjafurahia ushindi wa 100%.
Maandalizi sio makubwa, maana ligi yenyewe kama ilitokea, kama uliona, ilikuwa ni ya muda mfupi. Kwa yale maandalizi yetu kama timu hatukuweza kuyapata kwa 100%. Ndio maana hichi hapo unachokiona ni cha wachezaji talented. Yaani timu yetu ya Gaza imeundwa na wachezaji talented. Ndio maana kila unapoona mpira, iwe gozi, iwe makaratasi, iwe sodo, wanacheza vijana wangu. Kwa hiyo ni swala la pumzi kidogo la kwa lapungua, lakini ile motisha iliyo ndani inawa drive, tunaweza kupata matokeo kama hivi.
Hali ya uwanja, hali ya mchezo wenyewe wa Sodo inakuwa ni experience ya aina gani sasa mwalimu, wewe na vijana wako?
Yaani swala la experience, kila mechi tunavyozidi kucheza tunavyozidi kupata experience kubwa. Kama ulivyosema, mechi ya kwanza tulistaka kupata matokeo, lakini tulikuja baadaye tuka overcome mechi, tukashinda 2 win. Mechi ya pili kama umeona kipindi cha kwanza experience yetu imeongezeka, imekuwa kubwa. Kipindi cha kwanza tungekuwa makini wa kutumia nafasi, naamini vijana wangu tungeweza kuondoka hata na goli 3. Japokuwa kuna swala kidogo la umakini wa marefari, kama linaweza kutatiwa, kufanyiwa utatuzi, waweke basi marefari wa nyuma, kwa sababu hatuna wale wa pembeni, waweke wa nyuma. Kama leo umeona tulikuwa tushinde hapa goli 3-2, lakini goli limekataliwa. Refari amesema mpira mkono ndio umegusa nyavu, sio mpira, na wakati mkono wa goalkeeper ulikuwa kwenye nyavu. Kwa hiyo nyuma pale kidogo basi tuombe, kwa sababu hili ni sodo, ni mpira mdogo sana, kwa hiyo unaweza ukaingia, lakini refari yuko mwenyewe hawezi kuona kila tukio uwanjani. Muda mwingine na mashabiki naona kama wanapata ile panic ya ndani, lakini kwa sababu refari anakuwa yuko mwenyewe, alafu na hao pembeni tunaita makamisa, nao jaribu sana kuangalia mchezo kuliko kuwa wanafanya mambo yao binafsi.
Neno lako sasa kwa wadau wote ambao wanafurahia burudani ya Sodo kwa mara ya kwanza ndani ya manispaa hii ama mkoa huu kwa ujumla wake.
Cha kwanza ninachoanza kiongea ni kwa hawa wahamasishaji wa Betika, tuwape pongezi sana, na tunaomba isiwe hapa hiyo, sio mara moja, iendelee mara nyingi, mashabiki waweze kuendelea kufika kwa mwingi. Na jambo lingine, changamoto ndogo ndogo kama hizi, labda nyie Betika mkiona au redio yetu pendwa, jaribu basi kutatua.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, sisi kwa leo tumefika mwisho, lakini bado Jumapili kwa maana ya kesho Februari 13, 2022 tutakuwepo tena hapa. Kikubwa tunafurahia burudani ya Sodo, Moshi FM Sodo Bingwa League, mashindano ambayo kiuhalisia ni ya pekee yake na hayana historia katika mkoa huu, bali ni kwa mara ya kwanza unayashuhudia kupitia Moshi FM 90.7. Endelea kutufuatilia, subscribe Moshi FM Online, lakini zaidi tembelea mitandao ya kijamii Moshi FM 1 kule Instagram, lakini pia Moshi FM 90.7 kule Facebook. Matukio yote utayaona na zaidi utaendelea kufurahia burudani kadha wa kadha kutokea viwanja hivi vya Njoro. Sio tu burudani ya mpira, lakini pia hata ya muziki. Asante, baadaye.